Hapo hapo Jangwani, baada ya kujiweka kando katika kamati ya usajili ya muda, mwenyekiti wa kamati hiyo Tarimba Abbas Tarimba, mwenyekiti wa matawi ya Yanga Bakili Makele ameeleza namna walivyosikitishwa na uamuzi huo.
Hakukuwa na taarifa ya kuvunjwa kwa kamati ya Tarimba katika mkutano wetu, ingawa wanachama walileta hoja hiyo na mwenyekiti Sanga alikataa kuwa hana mamlaka ya kuvunja maamuzi ya mkutano mkuu. Hivyo basi, kama matawi hatukuvunja kamati ya Tarimba na tunashangaa kwa upotoshaji wake, labda tu alikuwa anatafuta pa kutokea. Wanayanga kwa sasa wanahitaji utekelezaji na sio maneno kama anavyoongea. Wanayanga tumeshtushwa na bwana Tarimba Abbas kukaa pamoja na kundi la kina Mohamed Msumi ambao ni wapinga maendeleo wa Yanga siku zote. Kufutwa kwa kamati maalum. Sisi matawi tuliita mkutano kwa ajili ya kupata mrejesho wa maazimio ya mkutano mkuu juu ya kamati maalum na mwenendo wa timu, ambapo mwenyekiti alitueleza kuwa kamati ya bwana Tarimba Abbas hakuna ilichokifanya wala hata kumsajili au kumlipa mchezaji yeyote, na pia hajatoa ushirikiano wote mpaka sasa hivi. Hii ni kauli ya mwenyekiti wa klabu ya Yanga Mheshimiwa Clement Sanga akitueleza sisi viongozi wa matawi ambao tuliitisha mwenyekiti, katibu na kamati ya utendaji kila tawi. Tunakataa, tunasikitika kwa heshima ya Tarimba, hapasi kukurupuka kama anavyopokea taarifa kwa akina Msumi na kuzifanyia maamuzi, ili linatuaminisha maneno ya Akilimali kuwa ukiona mbwa anabweka ujue nyuma kuna bwana wake. Sasa tunaamini adui mwingine wa maendeleo ya klabu ya Yanga ni Tarimba Abbas. Tulitaka mrejesho kutoka mkutano mkuu mpaka leo hii kipi kinaendelea? Manake tuna vitu vingi, klabu tunahitaji usajili, wenzetu wanasajili kila kukicha. Tukasema kwamba okay, tunashiriki na tunaenda kucheza na Gor Mahia. Je, maandalizi yake yakoje? Je, wachezaji tunaosajili mmefikia wapi? Inatujue kamati yetu tuliokuwa tumeiunga mkono baada ya Waziri Mkuchika ambaye ni mdhamini wa klabu, Mheshimiwa Mkuchika alivyoitangaza tuliunga mkono, lakini matarajio yetu tukaona kwamba siku zimefika hakuna kinachoendelea. Tukaona tumwite mwenyekiti wa klabu atupe maelezo na ufafanuzi ili sitofahamu inayoendelea kwa wanachama huko chini. Na ndio maana mimi kama mwenyekiti wa matawi niliita kila tawi mwenyekiti na katibu wake na kamati ya utendaji kwenye tawi waje wamsikilize mwenyekiti kwamba mpaka sasa hivi kipi kinaendelea juu ya klabu ya Young Africans.
Wakati huo huo, pia wanachama wa klabu hiyo nao pia walitoa yao ya moyoni baada ya sintofahamu kuzuka ndani ya klabu hiyo.
Kwanza hakuna msuguano, Yanga na viongozi wake waliochaguliwa kikatiba kabisa. Siku ile tulipitisha kamati ya Tarimba, majukumu ya kamati tofauti na Tarimba alivyochukulia. Ile kamati ilikuwa ni kusapoti uongozi, kwa sababu kwanza kikatiba kabisa ya Yanga, bodi ya wadhamini wa Yanga haitakiwi kuchagua kamati. Lakini ukizungumzia msuguano, hakuna msuguano, kwa sababu kama Tarimba alikuwa na nia ya kuisaidia timu toka tarehe 10, ile kamati inasemekana imekaa vikao viwili. Ndugu mwandishi, angalia hata wewe mwenyewe, vikao viwili toka tarehe 10. Na kingine vikao hapa, mwenyekiti juzi kaitisha kikao, ilitakiwa naye aje aongee na viongozi wa matawi. Sanga anaongea naye angeongea, lakini Tarimba huyo huyo sisi tunajua anaonekana na watu ambao siku zote ndio wapinga maendeleo, anafanya nao vikao. Sasa malengo ya ile kamati tofauti na siku tulivyoipokea kwenye mkutano mkuu. Baadaye tukaona kwamba kama Tarimba anataka azunguke tena kuchukua madaraka ya uongozi wakati Yanga ina viongozi, Sanga ndio mwenyekiti na kamati yake ya utendaji. Yeye alichotakiwa kuonesha kwamba nimefanya hiki. Sidhani kama wanachama wa Yanga leo ungemuona yeye sio.
Naitwa Mohamed Jafari, natokea maeneo ya Kigogo na mimi ni mwanachama halisi wa Yanga. Kwanza cha kwanza kabisa, chukizo la kitendo cha Tarimba ambaye najua kabisa kwamba kipindi cha nyuma alishawahi kuwa kiongozi hapa, kwenda media moja kwa moja kutangaza kujitoa kwenye kamati bila kuwasiliana. Alafu Tarimba kwenye ile kamati ya kuwa peke yake. Akumbuke katika ile kamati alikuwa yeye na kuna makamu mwenyekiti na baadhi ya wajumbe wengine alikuwa nao. Kwa hiyo kabla ya kujitoa kwenye ile kamati, Tarimba alitakiwa kwanza akae na wenzake. Kama kulikuwa kuna matatizo, alitakiwa awaite wenzake akae nao, wajadiliane, wakubaliane, ndio amue kuchukua maamuzi. Lakini yeye kama yeye akaamua kwenda moja kwa moja kwenye media na kusema kwamba nimejitoa. Sasa inawezekana kuna mawili. Anaweza kawa kweli ameshindwa, kamati imeshindwa kufanya kazi yake, ama ana uwezo wa kutafuta vyanzo vya mapato, ndio maana akaamua kujitoa. Kwa sababu kama ingekuwa ile tatizo alipo, lazima angekutana na wenzake. Mbona wenzake wengine hawajatangaza kujitoa?
Yeye peke yake. Alafu jambo la pili, sisi sasa hivi tuko kwenye usajili, na kama tuko kwenye usajili sasa hivi tuna kipindi kifupi, tuna mechi na Gor Mahia. Kwa hiyo hata swala la kusema hivi eti tunasajili kimya kimya, utasajili kipindi kipi sasa? Dirisha limeshafunguliwa. Mwezi wa 8 dirisha linafungwa. Wewe ukae unamsubiri mtu kwamba mnasajili kimya kimya, mwisho wa siku dirisha linakuja kufungwa, timu hamna. Kwangu mimi kama akisema kwamba ajiuzuru kwenye kamati, okay, Yanga ina watu wengi, watakuja wengine, wapo watu wengine watasajili, watasajili tu, hiyo sio tatizo sana. Wala mimi kwangu mimi halinishtui.
Haya ndio mambo hayo ndani ya klabu ya Young Africans, na wanachama wenyewe tayari wameshawasikia kile ambacho wamekizungumza.
Kabisa. Wakati ligi kuu